Karibu.
Vipi hali? Vipi hali? Naendeleaje? Habari za hapa? Vipi hali zenu? Kwema?
Muona umepambana.
Kawamu.
Naam, karibu.
Ndio mambo yako haya?
Babu yangu mimi haya.
Nikajua tupo kwa Derua bwana.
Ah, hapana, kwa hiyo umepazoea. Leo huko.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل دعانا منا إنك أنت السميع العليم وتوب إليك يا مولانا إنك أنت التواب الغفور الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Nashukuru mjumbe wetu baraza la mashehe. Salamu nyingine moja kwa moja katika kutambuana kutokana na makundi tuliyoyaalika. Shehe Ulirazi, wengine nitawatambua kutokana na makundi yao, kutokana na wingi, lakini naomba utambue upande wa viongozi wa chama tuna mwakilishi mmoja, mabalozi yao hawa ni 8. Tuna tawi la Chemchemi, shehe hao wamefika wote watano kwenye tawi lao kama unavyoona. Naomba mkae. Tawi la Kisukuru Kati, mabalozi wao hawa ni 10, wamefika 6. Nashukuru. Kuna tawi la Banebane. Banebane mabalozi wao ni 8, wamefika kama sijakosea 6 kasoro wawili. Kuna tawi nimelisahau, maana yake mimi mwanadamu. Kuna tawi nimelisahau. Kisukurubi, mbona kila saa nasahau? Kisukurubi 3 katika 10. Nashukuru. Kuna wakilishi mitaa ya kiserikali, matawi ya CCM yako 8, ndio hao nimewatambulisha, lakini tuna mitaa ya kiserikali ipo 5. Mtaa wa kwanza unaitwa mtaa wa Ruaha ambaye tuna mwenyekiti wetu Lucresia Msuya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunaye kanali mstaafu wa jeshi mtaa wa Kihimbwa Yasini Byelu.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Lakini tuna mtaa wa Banebane, mwakilishi wake yupo. Wa alaikum salam. Tuna mtaa wa Mianzini pale mlipo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Shehe, tunaye mwakilishi kuna mtaa wa Kisukuru, mtaa wa Kisukuru yupo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa hiyo kwenye upande wa serikali mitaa wote wamefika.
Ambao tunakataza.
Lakini vile vile Mheshimiwa Shehe, Diwani wetu pamoja na mtendaji, leo kuna mahafali kwenye baadhi ya shule zetu ambazo kwenye hii kata. Kwa hiyo wale tupo nao, ila wakasema wanaomba na kule na kwa wawakilishi, lakini waliwatuma hawa ambao wako chini yao. Lakini vile vile tunaye polisi kata Inspector Masawe.
Halmashauri mbaki mmoja.
Salamu alaykum.
Lakini shehe, ulituagiza misikiti iliyopo kwenye kata yetu yote, samahani, misikiti iliyopo kwenye kata yetu
Sawa. Kuna watu wanagawiwa,
16 uone uwakilishi wake.
lakini wanagawiwa ila mmoja
Naomba msikiti
mitano misikiti
Sheikh Juma, popote ulipo, kuna watu wanakanyagia kwa misikiti yangu sione. Nao
tutatoa karatasi hiyo, tutabaki nayo tutatoa.
tuanze na baraza la mashehe. Baraza la mashehe pale mlipo, naomba msimame.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salama tu.
Samahani wazee. Ndugu viongozi, hii ziara ni ya wilaya. Namshukuru katibu kweli maelekezo ambayo tumeyatoa, wote ambao tuliwahitaji kwenye mkutano huu maalum tumewaona na tunawashukuru kwa kuhudhuria. Mheshimiwa, kwa mujibu wa ratiba ya ziara hii, mwenyekiti wa kata ameshatufungulia hiki kikao kupitia mjumbe wake wa baraza la mashehe. Mheshimiwa shehe wa kata, shehe wa wilaya leo yuko kwenye ziara ambayo tumemwandalia ya kuzunguka kata zote 36 za wilaya ya Ilala. Mheshimiwa shehe wa wilaya, hii ni kata yako ya 10, chakato bado, na ukitoka hapa tunaenda Bonyokwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu, kwa kuwa tuko nje ya muda kidogo, naomba nichukue nafasi hii nifanye utambulisho kwa viongozi waandamizi ambao wamefuatana na shehe wa wilaya. Mimi ninayezungumza hapa ninaitwa Rajab Juma Hakika. Mimi ndio katibu wa BAKWATA wilaya yetu hii ya Ilala. Lakini kwenye msafara wa shehe tumeambatana na katibu wa Kiba ngazi ya wilaya. Katibu wangu, naomba salimia.
Sasa maimamu katika upande wa baraza la mashehe wametimia wote 9. Kuna mtu anasema hapana, hao hawafai? Hakuna. Wanaosema hao wanafaa, maana yake hao wamepita. Katika upande wa halmashauri kata, wale waliopendekezwa na wale waliokuwa zamani wote wanaosema wanatufaa kuwa halmashauri kata yetu ya Kisukuru, basi tunyoshe vidole. Alafu kuna wenyewe pia wa halmashauri hawajipigii kura, hawajaonyesha vidole, manake hawataki. Wanaosema wanafaa wanyoshe vidole. Wanaosema hawafai. Kwa hivyo wamepita wote. Takbiri.
Allahu Akbar.
Sasa kabla sijasema mambo yanayowahusu nyie viongozi ambao leo tumewapitisha, Naomba nianze na wajumbe au wanaitwa wenyeviti wa mashina, ambapo leo hapa mmehudhuria kwa wingi sana. Kwanza tunawashukuru kwa hilo, lakini sababu ya kusema na nyinyi muwepo katika mkutano huu, sababu kubwa, kwanza tuje tutambuane, alafu